Yesu ni nani wapendwa? Tena tena ni bora, ananiongoza kwenye njia ya haki nifike salama. Ananiongoza kwenye njia ya haki nifike salama. Salama, salama. Unaona watu wenye Yesu wanavyofurahia, hawana uoga, majasiri kweli. Watu wote wamshangilie Mungu wetu aliyetuokoa. Mkutano fire fire, sema fire fire, sema message imeenda na imejibiwa. Hii ni kali ya mwaka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo waganga hawana soko, watu wote ni wa Mungu. Sema amina. Hilo ni jambo la pili, wokovu ni mamilioni, yani nambari.
Habari yako mzee wangu za siku. Unaitwa nani?
Hilo jua alilolitoa Mungu
Hivi unaniita nini?
Wewe
kwenye
Mimi naitwa Stanley.
unaitwa
utoaji, kwenye mambo aliyoyafanya, ni kwenye kutunza
Sitaki Stanley.
Stanley.
Unafanya kazi gani?
Nani anakutunza?
Kazi ya mkulima tu.
Mkulima. Mbona ulikwenda pale kwa mhubiri ni kama ulimfuata, kulikuwa na nini pale jukwani?
Amen. Kupitia vyakula tunachokula. Hilo jua ndilo linalosababisha vyakula vituliwe.
Nikaona kama unasema kwamba wewe unatutukana nafanya nini?
Amen. Kuna mtu anaweza akaumba
Shida ilikuwa
Wala mimi ni
chakula. Hebu nenda kwa nabii yeyote anayetumia mafuta, mwambie nabii, tumia mafuta nipate wali kilo 100.
kulima tu, hujishughulishi na mambo ya uganga nini?
mganga wa mzee.
Wali pangane hapo kilo 100, watu wagawane kilo.
Mganga ni wa mzee.
Uganga ni wa mzee, sio wewe.
Wali kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, wali nyama, wali nyama, wali nyama.
Mzee ndo alikuwa mganga zamani.
Mwambie tumia mafuta tuone kama yanaweza.
Aha, sawa sawa. Unaionaje hii injili inayohubiriwa mahali hapa?
Anaweza.
Injili inayoendelea hapa
Mwaitega, chukua hiyo uende upige huo wimbo.
Naiona tu ni sawa, naona ni sawa.
unaionaje? Unaionaje?
Waimbaji, chukueni hiyo.
Unaionaje hii?
Mimi naona ni kawaida tu.
Mwambie nabii anayetumia maji na mafuta au mganga wa kinyesi, mwambie tengeneza wali maharage, ndio nikwambie wewe ni mganga.
Unaona kawaida tu eh? Ya kawaida tu. Aha. Sasa vipi, toka mzee alipokuwa mganga ametibu wangapi?
Asikuagize kuku tu, mwambie tengeneza kuku 5 nione
Wengi tu eh. Wengi wamepona.
Ni wengi wamepona.
kama kweli una uwezo.
Wamepona. Kwa hiyo niliona kama pale umeenda sema Bwana, mbona wewe ubarikiwe, lakini unatusema
Tengeneza kuku 5 kwanza, 5 kwanza. Kama anaweza tengeneza kwanza. Anakutuma mbuzi, mwambie atengeneze mbuzi kwanza.
Wewe sema tu unavyo sema, lakini naona au unataka kunichukua.
Na wewe anakutuma mbuzi unapeleka. Kuanzia leo waganga hawana soko, hawatapata mbuzi tena,
wewe kama wewe sio mganga,
Mimi sio mganga,
hawatapata kuku tena. Watu wamejua siri leo, watu wamejua siri leo,
sio mganga. Wewe
mzee ndio alikuwa mganga,
mzee ndo alikuwa mganga.
watu wamejua siri leo.
Unaonaje wewe hujalisi hata kidogo?
wala
Hata kidogo. Kwa nini na wewe usingilisi wa baba? Kwa sababu baba alikuwa mganga. Vipi? Unasemaje kati ya mganga na Yesu nani zaidi?
ni mzee tu.
Sasa kati ya mganga na Yesu nani zaidi?
Funga mkono wako hewani, hewani, naenda kumaliza.
Yesu. Unakiri kabisa Yesu ni zaidi.
Lipo jambo la tatu, nitakapomalizia inashuka.
Basi mshangilie Yesu hapo ulipo. Mshangilie Yesu sasa kwamba nimeokoka.
Kiwasha waimbaji leo, yani ni kutupu mpaka saa 1.
Asante. Asante. Langu lilikuwa hilo.
Ni vumbi leo.
Ndugu yangu huyu alikuwa mtoto wa mganga, lakini amehudhuria mkutano huu. Hakika ameiamini hii injili ya kwamba hii injili inaokoa.
Hebu sema jua
Yesu ana nguvu kuliko waganga wa kienyeji.
kwa ajili ya kutoa chakula.
Amekubali kabisa ya kwamba Yesu anao uweza kuliko waganga.
Mimea yote inategemea jua.
Asante.
Bwana wetu anaweza hata kulisha, yeye aliwalisha hata wakina Elia, alitumia mpaka kunguru wakapelekea chakula. Nataka niwaambie hata ninyi leo, hayo mashamba yenu kuanzia leo, unapoenda kupanda shamba, beba ile mbegu, beba na ule udongo, tamka baraka, sema kwa jina la Mungu aliyejaa neema, kwa jina la Yesu aliye hai, naweka mbegu itazaa. Amini hayo maneno, utayaona maajabu ya Bwana. Nyosha mkono wako mmoja juu, sema kuanzia leo ninaondoa mawazo yangu kwenye kutegemea watu, kwenye kutegemea vitu, na mutegemea moja, Aliyenipa uhai, aliyeniumba kwa kimo nilicho nacho, amenipa macho mawili, masikio mawili, mdomo mzuri, pua kubwa, linapumua vizuri. Sema amina. Wangapi wameuona uwezo wa Mungu leo? Hivi mmeuona?